Ninakusalimu popote ulipo mtazamaji wangu wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Asante sana kwa support ambao mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mipango ya Rais William Ruto kuyeyusha ushawishi na uungwaji mkono mkubwa wa Edwin Sifuna, kiongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi, katika ngome yake ya Western part of Kenya imegonga mwamba baada ya wananchi kuingia kwenye masoko wakiwa na redio wakiimba Ruto aende nyumbani, kumaanisha licha kwamba wananchi walipewa pesa katika kaunti ya Kakamega ili kuvurumisha kampeni za Rais William Ruto, wamemkataa, wanataka Sifuna. Karibu ni kuchambulie kitu ambacho kinaendelea, mipango ambayo inaendelea ya Rais William Ruto kutaka kumyeyusha na kuvunja ushawishi wa Edwin Sifuna kwenye ngome yake ya Western part of Kenya yenye iko na kura zaidi ya milioni 4. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa support ambao mnaendelea kunipea. Endelea kusubscribe, endelea kulike video. Vile vile asante sana Mr. Abdul Rahman Ramadhan pamoja na Madam Eva Wangui Mbugua naye Madam Grace Kireri kwa kahawa ambayo mumeweza kunipea weekend hii. Mwenyezi Mungu awashuku ama Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Ninaendelea kuwashukuru. Mnaelewa kwamba wiki iliyopita Sifuna alitinga kwenye ngome yake ya Western kwenye makaribisho ambayo yalikuwa makubwa. Ngome hii ya Western, mtazamaji wangu, makaribisho ambayo yalishuhudiwa pale yalionyesha au yalikuwa ni dhihirisho kwamba Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula, Francis Atwoli hawana usemi wowote eneo la Western part of Kenya, kitu ambacho kilifanya William Ruto kupiga hesabu. Tukamwona Jumapili iliyopita akakimbia upande wa Busia, kisha William Ruto vilevile akapea Wycliffe Ambetsa Oparanya pesa, akaandaa mkutano upande wa Malava, Kakamega, akawalipa wananchi waweze kuhudhuria, waweze kumsikiliza. Kwenye ule mkutano, mtazamaji wangu, tulisikia viongozi wakisema kwamba Bwana Oparanya ametosha kuwa mgombea mwenza wake Rais William Ruto, ukipenda incoming deputy president. Mulijua kweli azma ya kusema kwamba Oparanya ni naibu rais mtarajiwa ilikuwa ni mbinu ya kutaka kudivert attention ya wananchi isimpende Sifuna, ila wananchi waseme kwamba Oparanya yuko kwa serikali na amehakikishiwa kwamba atakuwa next deputy president watakapomnyang'anya Kindiki nafasi yake na kisha kumpea mtu mwenye anaitwa Oparanya nafasi hiyo, kwa sababu Western part of Kenya itamuunga William Ruto mkono kulingana na fikira zao, na waliweza kufikiri kwamba kwa sababu mlima Kenya imeweza kumkataa Rais William Ruto. But do you know what? Baada ya Oparanya na chama cha ODM kuondoka Kakamega, mtazamaji wangu, mambo mawili makuu yalitendeka. Sare za ODM zilichomwa. Wananchi walisema kwamba hawatambui ODM, wanatambua Linda Mwananchi ya Sifuna na hawawezi wakasaliti Sifuna. Lakini kuna jambo kubwa muhimu ambalo lilitendeka hii leo. Wananchi waliingia sokoni wakiwa na redio ufa, waliingia kwa soko wakiwa na ufa, wameweka mziki Ruto aende nyumbani, Ezra amesemaje? Ruto aende nyumbani. Kalonzo amesemaje? Ruto aende nyumbani. Natembeya amesemaje? Matiang'i amesemaje?
Sifuna amesemaje? Ruto aende nyumbani. Yaani mziki ulibamba kwa soko. Mama mboga ambao wamebanwa na uchumi mkubwa, uchumi mbaya wa utawala huu wa William Ruto, waliacha kuuza nyanya, waliacha kuuza mboga, wakaanza kukatika kwa huu mziki wa kumfukuza William Ruto nyumbani. Kindly, ninakuomba uweze kutazama hii kanda kwa dakika moja tu, halafu nirudi.
Ruto aende nyumbani. Gachagua ameamua. Ruto aende nyumbani. Ruto ameamua. Ruto aende nyumbani. Ukambani munasemaje? Ruto aende nyumbani. Kalonzo unasemaje? Ruto aende nyumbani. Steve unatakaje? Ruto aende nyumbani. Uchumi uimarike. Ruto aende nyumbani. Trans Nzoia amesema tawe. Ruto aende nyumbani. Natembeya unasemaje? Ruto aende nyumbani. Komando unatakaje? Ruto aende nyumbani. Mombasa unasemaje? Ruto aende nyumbani. Ali unasemaje? Ruto aende nyumbani. Uchumi uimarike. Ruto aende nyumbani. Osotsi kiboko yao. Ruto aende nyumbani. Osotsi unasemaje? Ruto aende nyumbani. Vihiga imeamua. Ruto aende nyumbani. Vihiga wametangaza. Ruto aende nyumbani. Comrade unasemaje? Ruto aende nyumbani. Unatakaje? Ruto aende nyumbani. Owino unasemaje? Ruto aende nyumbani. Owino unatakaje? Ruto aende nyumbani. Mababa unasemaje? Ruto aende nyumbani. Mabei unasemaje? Ruto aende nyumbani. Orengo unasemaje? Ruto aende nyumbani. Siaya inasemaje? Ruto aende nyumbani. Orengo unatakaje? Ruto aende nyumbani. Wakili unasemaje? Ruto aende nyumbani. Methu ameamua. Ruto aende nyumbani. Methu unasemaje? Ruto aende nyumbani. Methu unatakaje? Ruto aende nyumbani. Nyandarua imeamua. Ruto aende nyumbani. Kiambu inasemaje? Ruto aende nyumbani. Kiambu inatakaje? Ruto aende nyumbani. Kiambu Ruto aende nyumbani.
Hapo chini hapo.
Wanasemaje? Ruto aende nyumbani. Mnatakaje? Ruto aende nyumbani. Kakamega mnasemaje? Ruto aende nyumbani. Wako mnasemaje? Ruto aende nyumbani. Mate mnasemaje? Ruto aende nyumbani. Malala amekubali. Ruto aende nyumbani. Malala ameapa. Ruto aende nyumbani. Ili uchumi uimarike. Ruto aende nyumbani. Abduction zikome. Ruto aende nyumbani. Vijana mnasemaje? Ruto aende nyumbani. Vijana mnatakaje? Ruto aende nyumbani.
Watu wa Kakamega, mnaweza mkawa mashahidi wangu kwamba wiki iliyopita kipindi ambapo Sifuna alipokuwa na homecoming yake upande wa Bungoma, serikali William Ruto alikuwa upande wa Busia, kisha Oparanya alikuwa upande wa Malava, wakijaribu kudivert attention ya wananchi isimpende Sifuna bali wampende William Ruto, lakini wananchi wamekataa. Hebu sasa niambie, hii ni ile kaunti ambayo Oparanya alikimbia kuwaambia kwamba bado hajaweza kusahau siasa, eti kwamba alikuwa ameenda likizo, eti kwamba atamtafutia William Ruto uungwaji mkono, na hivyo basi wananchi anawaomba waendelee kumsupport William Ruto. Wananchi unaona wanafanya nini? They are dancing, singing Ruto one term. Kwa nini? Number one, wananchi wamesema kwamba kamwe hawawezi wakamwamini Rais William Ruto. Mostly umeona hapo ni mama mboga, baba bodaboda na vijana wa Gen Z ndio hao wanakatika kwenye huu mziki, Ruto aende nyumbani. Kwa nini? Number one, hawa mama mboga, vijana wa bodaboda pamoja na Gen Z ndio walitumika sana katika uchaguzi uliopita ili kupea hii serikali kura. Kwa nini? Mama mboga waliahidiwa kwamba hii serikali itakuwa ya hustlers, itakuwa inaelewa Mama mboga itakuwa inaelewa vijana wa bodaboda, haitaweza kuwawekea ushuru ambao utakandamiza biashara zao. Sasa hivi mama mboga, mtazamaji wangu, anaweza akaweka nyanya zake pale, hata ateremshe bei. Wakati mwingine wananchi hawana pesa za kununua. I'm telling you the truth. Mimi niko karibu na soko. Sometimes mimi naenda pale, natembea, natangamana na kina mama mboga, tunazungumza hapa na pale. Watu hawana pesa bana. Ili mama mboga wauze mboga yao na nyanya, lazima hawa wananchi ambao hawana kazi wapate kazi. Kipindi ambapo wananchi wenye hawana kazi wamepata kazi, watapata mshahara. Wakipata mshahara, waende kununua nyanya, vitunguu na mboga. Sasa kipindi ambapo wananchi hawana kazi, mtazamaji wangu, hata hawa mama mboga watateseka. Kipindi ambapo wananchi hawana kazi, mtazamaji wangu, hata hawa vijana wa bodaboda kupata hata 20 bob, hata 50 bob per day ni ngumu, na mafuta ndio hayo yamepanda juu. Sasa kutokana na kwamba walidanganywa katika msimu uliopita wa kampeni na mingi ambayo iliweza kuahidiwa hayajaweza kutimizwa, ndio maana unaona mtazamaji wangu wanakatika hapo wakiimba Ruto aende nyumbani. The Gen Zs hawana kazi, hawana kazi kabisa, mtazamaji wangu. Kutokana na kwamba hawana kazi, ndio maana wako na huva, wanakatika Ruto aende nyumbani. If you want to make Gen Zs busy, give them work to do. Uhuru alipogundua kwamba vijana walikuwa hawana kazi, alileta kazi mitaani. William Ruto yeye ametoa kazi mitaani, anaambia watoto wa watu eti kwamba kana kwamba umesoma, nenda mfanye mjengo. Unaambia mwalimu, unaambia daktari, unaambia watu mbalimbali waweke certificate zao, shahada zao, diploma zao, degree zao, waziweke chini waende kufanya mjengo. Jamani, si hata wazazi watajutia kufundisha watoto? Mzazi atajiuliza, kwani nilifundisha mtoto awe daktari, alafu serikali badala ya kumpea kazi wamekuja kumpea mjengo afanye? Mambo kama haya ndiyo yanakasirisha wananchi, mtazamaji wangu, mpaka wanaandamana na kuimba hizi nyimbo. Kipindi ambapo unaona wanakatika kwa soko, haya ni maandamano, mtazamaji wangu. Iwapo Rais William Ruto angekuwa ameunda uchumi, angekuwa ameunda ajira kwa wananchi, ameteremsha ushuru, haungekuwa unaona mambo kama haya yakitendeka. In fact, wananchi hawangekuwa wanazungumza vibaya kumuhusu Rais William Ruto. Lakini kwa sababu corruption imejaa kwenye serikali yake, jamani. Sasa wananchi wanaona kwamba yani hata ushuru ambao wanalipa kila mwezi wanaona ni kana kwamba unaenda mahala pasipo julikana. Angalia tena, nimeona kitu kingine ambacho kinaitwa SHA ya wale Wakenya ambao wanaishi nje ya nchi. Sasa serikali imevamia, imekaba Wakenya kwenye koo na kuwalazimisha walipe premiums za SHA. Lakini tena serikali imelenga wale Wakenya ambao wanaishi nje ya nchi, wale ambao mnaishi Canada, USA, Saudi Arabia, Katari. Yaani serikali inasema kwamba utakapoingia nchini mwetu lazima uwe umejiandikisha kama beneficiary wa SHA na unalipa. Nitawaundia hiyo kanda, niko na kila kitu kinachohusiana na mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.